Karibu sana. Leo ni Jumapili, Agosti 12, siku ya magazeti matatu leo, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, pamoja na gazeti mahususi kwa michezo, nalo ni gazeti la sportleo. Mwanzo mwisho lina sheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na za burudani. Kama kawaida, tunakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti hayo ambayo kimsingi yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Hilo mimi huwa mara kadhaa na kukumbusha jambo la msingi kabisa uweze kulifahamu. Lakini pia tutakuwa na msamiati kuendeleza na kukuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili, ambapo leo ni neno tutusa. Tutusa maana yake ni enda kwa kupapasa papasa, kama ilivyo kwa asiyeona au aliye kwenye giza. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze kufahamisha habari ambazo leo zimeandikwa na nianze na gazeti la Sunday News. Kwenye ukurasa wake wa mbele, Rais Magufuli atimiza ahadi yake ya kutoa matrekta 10 na shilingi bilioni 2 kwa chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA. Lakini habari nyingine ni wananchi wa Buyungu leo kuchagua mwakilishi wao wa bunge, imeandikwa hivyo na kwa maana kwamba kuchagua mbunge. Katika ukurasa wa mbele pia katika gazeti la Sunday News imeandikwa taarifa hiyo. TCRA yatoa ufafanuzi kuhusu kuondolewa kwa chaneli za nyumbani katika king'amuzi cha DSTV na Simbanet kwa maana Zuku. Katika ukurasa wa mbele pia imeandikwa taarifa hiyo gazeti hili leo la Sunday News. Kwenye upande wa michezo, Serengeti Boys yaanza vyema michuano ya Afrika, itwanga Burundi mabao 2-1 Taifa. Lakini pia Simba yazua amsha amsha Ruangwa, yashikwa na Namungo FC. Katika ukurasa wa michezo pia imeandikwa taarifa hiyo. Lakini Yanga kumwaga Nadir Haroub Canavaro leo ni katika kurasa za michezo za gazeti hili la Sunday News leo. Kwenye upande wa gazeti la HabariLeo, kubwa ni wimbi la kuhama la mzoa Mtatiro kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na habari hii itasomeka kwa kina zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la HabariLeo. Habari nyingine ni serikali yaagiza wenye ving'amuzi kufuata sheria. Katika ukurasa wa pili pia undani wake unaweza kusoma kwa kina zaidi wa gazeti hili. Lakini mabasi 18,000 yawekwa kwenye VAR, imeandikwa hivyo ya Sumatra katika ukurasa wa mbele tu, na inaendelea katika ukurasa wa ndani. Lakini Buyungu kukata mzizi wa fitina leo. Na gazeti hili leo pia kuna jarida mahususi kabisa la Nyota. Ukipata nakala yako basi utaweza kuona leo Nyota imemgusa nani. Lakini pia kwenye upande wa michezo gazeti la HabariLeo, Simba ya Uturuki yabanwa, imeandikwa hivyo, na Serengeti yaanza vizuri. Lakini pia Yanga kumwaga Canavaro leo, habari ambayo pia tumetazama kwenye upande wa gazeti la Sunday News. Upande wa gazeti mahususi kwa upande wa habari za michezo, sportleo mwanzo mwisho, nyota Simba atema cheche, habari imeandikwa pia kwa wino mzito kabisa wa gazeti hili. Lakini Ngasa akikukosa Makambo anaweka. Na habari nyingine, Man City Arsenal kazi ipo. Lakini pia kuna habari ambayo katika ukurasa wa mbele kabisa imeandikwa ni wanawake hupenda kusikilizwa, wanaume kutatua tatizo. Katika ukurasa wa 11 utaweza kufahamu kuhusiana na habari hii kwa kina zaidi. Lakini mashine EPL zenye kibarua cha kuthibitisha ubora, ili uweze kuzifahamu hizo mashine sasa kwenye EPL. Hakikisha leo unapata nakala yako ya gazeti la sportleo mwanzo mwisho, utaweza kufahamu kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na masuala mbalimbali ya michezo pamoja na burudani yanasheheni katika gazeti hili mahususi kabisa. Matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali yanakuwepo kwenye gazeti la Sunday News, lakini pia gazeti la HabariLeo. Cha msingi ni kupata nakala yako ili uweze kupata undani wa hayo yote ambayo mimi nimekufahamisha kwa ufupi sana, pamoja na vichwa vya habari hivyo vimeandikwa kwa kina. Lakini pia leo kuna safu mbalimbali zinakuwa zinasheheni kwenye magazeti haya, lakini pia kuna picha safi ambazo zinapigwa na wapiga picha makini. Mimi naitwa Brown Jonas na habari hizi unaweza ukazipata kwenye tovuti ya Daily News, lakini pia tovuti ya HabariLeo. Hakikisha pia leo una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video ambazo tunakuwekea hapa. Nikutakie siku njema ya Jumapili.